Karibuni sana. Kabla ya kusikiliza habari inayokuja mbele yako, usisahau kusubscribe Vumbua TV, pia na kusikiliza tangazo hili ambalo linapita. Ni kwamba Equity School tupo Dar es Salaam Buguruni, tunatangaza nafasi ya kusoma kozi za kompyuta na pamoja na QT, yani wanaorudia mtihani wa form 4 na wanaofanya mtihani wa form 6, yani kwamba na wale watu wazima wanaojifunza kusoma na English
tu. Baada ya kusikiliza yote hayo yaliyojiri, mtangazaji wenu naitwa Fabidigo katika Vumbua TV. Lakini habari tunaileta leo ni habari kuhusu wachezaji wanaoweza kutemwa katika kikosi cha Yanga Sport Club. Yanga Sport Club inatarajia kutema wachezaji kama takriban 10 ili waweze kupata wachezaji ambao wanawahitaji kwa msimu ujao. Wanahitaji kutema wachezaji 10 ili waweze kupata wachezaji wa msimu ujao. Wachezaji hao watakaoweza kutemwa ndio wale ambao watakaoweza kutajwa na mtangazaji wenu ambaye anaitwa Fabidigo wa Vumbua TV. Habari hii hapa tumekuja moto moto pale ambapo tunaangalia kwamba wachezaji kama 6 au 7 wanaoweza kutemwa na Yanga Sport Club na kocha huyu mgeni ni kwa sababu ya kwamba kutaka kuiboresha Yanga Sport Club. Sisi Vumbua TV na wadau wetu, wanusanusa wetu wanaofuatilia habari hizo wamefuatilia sana kwenye mtandao na kwenda kwenye jengo la Yanga au makao makuu ya Yanga pale Jangwani na kuweza kuuliza vitu ambavyo vinatokea katika msimu huu. Haya, msimu huu inatokea kwamba Yanga wenyewe wamechukia Simba wanavyotamba mitaani na kujiona wao ndio kibabe au ndio timu kubwa hapa Tanzania au Afrika Mashariki, wakati Yanga ndio baba lao, mabingwa wa kihistoria. Hicho kimesemwa sana na viongozi wa Yanga kina Msola na pamoja na kocha wao kwamba anataka kuwaonesha Simba mwaka huu kwamba mwaka huu ni mwisho wa kutamba kwa Simba Sport Club. Mwisho wa kutamba kwa Simba Sport Club, kwamba Yanga Sport Club imeamua kusajili wachezaji na kuibomoa Simba, wakiwamo vile vile kwamba wanamwania mchezaji wa Simba huyu ambaye anajiita Ibrahim Ajibu, lakini tetezi kubwa kwamba ni pamoja na mchezaji anayejiita Jonas Mkude na wachezaji wengine ambao wanawaniwa pale, akiwepo golikipa na mabonya wa Simba kwamba akiwepo Aishi Manula. Japo kuwa Aishi Manula anatajwa na klabu nyingi hapa Afrika kwamba anaweza kuchukuliwa kwa bilioni 1, lakini vile vile Yanga wamenusa kwamba wana uwezo wa kuipangua Simba, maana pale Manji anaweza kuja na kutoa mpunga. Okay, katika habari hii ni kwamba Fabidigo nimenusanusa na kupata habari kupitia waandishi wetu wa Vumbua TV na kutuletea kwamba Simba Sport Club ya sasa imekuja kuichukia Yanga baada ya Yanga kunusanusa kwenye klabu yao kwamba wanahitaji waweze kuwachukua wachezaji wao ambao hao wachezaji wanaitwa Ibrahim Ajibu pamoja na wachezaji wale anayejiita Mkude. Lakini wachezaji wanaweza kutemwa na Yanga Sport Club akiwemo Haruna Niyonzima, Kaseke pamoja na wachezaji wengine, kwa mfano akina Sapong na wengine wengine. Kwa hapo sasa, habari nyingine inayokuja kwa ujumla kiundani zaidi tutaipata usiku mida saa 3 pale ambapo Vumbua TV tutakuwa online kufuatilia jinsi wale wachezaji wanaohitajika na Yanga Sport Club.
Karibuni sana.
Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Kabla ya kusikiliza habari inayokuja mbele yako, usisahau kusubscribe Vumbua TV, pia na kusikiliza tangazo hili ambalo linapita. Ni kwamba Equity School tupo Dar es Salaam Buguruni, tunatangaza nafasi ya kusoma kozi za kompyuta na pamoja na QT, yani wanaorudia mtihani wa form 4 na wanaofanya mtihani wa form 6, yani kwamba na wale watu wazima wanaojifunza kusoma na English.